Mtihani wa kitaifa mwaka wa 2024, karatasi ya tatu sehemu ya ba, swali la tatu. Changanua mtindo katika dondoo lifuatalo. Nyuso zilizoghadhibika zilidhihirisha furaha angalau kwa muda tu. Waketwa ni watu waliokuwa na maarifa ya ujasiriamali tangu zamani. Hakuna aliyejua kwamba eneo la Matango lingezalisha kitu. Lilikuwa kichaka kikavu kilichohamwa hata na panya. Leo limekuwa eneo la maendeleo ya kupigiwa mfano. Si majumba makubwa ya aushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Hata watu waishio katika mitaa ya kifahari walikuja kununua bidhaa hapa. Kulikuwa na bidhaa mbalimbali zilizouzwa kwa bei ya rejareja au ya jumla. Kando kidogo na sehemu hii ya biashara, watu walijenga nyumba za kuishi. Hapa ndipo palipokuwa pakiishi idadi kubwa ya Waketwa. Sasa wamechomewa makazi yao na kufurushwa. Wamekuwa kama wahamiaji wasiotakikana kuishi nchini Matuo. Mbinu za kimtindo ni kama ifuatavyo. Mbinu rejeshi. Waketwa walikuwa na maarifa tangu zamani. Uradidi wa silabi. Silabi ki, mfano kichaka kikavu kilichohama. Tabaini. Si majumba makubwa ya aushi, si ghorofa na wingi wa maduka. Taswira oni, nyumba zilizojengwa kando ya biashara. Tashbihi, kama wahamaji. Swali linalofuatia, swala la dhulma dhidi ya mwanaume limeshughulikiwa katika riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha. Hoja ya kwanza, Lonare kutekwa nyara na akina Sagilu. Sagilu kutembea na Cheiya mpenziwe Mashauri mwanawe. Sagilu kutorokwa na bibie baada ya kuwa kichaa. Mrima kupewa pesa na Sagilu na kuingilia ulevi. Cheiya anamdhulumu Mashauri kwa kukubali kufanya usuhuba na babake. Nanzia anamdhulumu Mtemi Lesulia kwa kufanya usuhuba na Sagilu na yule Mhindi. Mbwashu anamdhulumu Mtemi Lesulia kwa kutorokea Ulaya baada ya yeye kushindwa uchaguzi mkuu. Sagilu alimdhulumu Mtemi Lesulia kwa kumhakikishia kuwa kila kitu kiko sawa iwapo alijua hangeshinda ule uchaguzi mkuu. Mtemi Lesulia alimdhulumu mwanasheria Mafamba kwa kumnyang'anya cheti cha uanasheria licha ya yeye kufanyia serikali yake kazi na kumfichia uovu wake katika kesi. Mashauri kutoroka chama cha akina babake Sagilu baada ya yeye kuzinzi na mpenziwe.